Hey. Karibu.
Asante, shikamoo.
Hey, marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu mwanangu. Leo umetukumbuka. Karibu kae. Kaa hapa juu. Karibu sana. Naona leo ndio umeamua uje tutembelee.
Mama wangu, maana kila siku nasema nitakuja nitakuja. Sasa leo nimepata nafasi kidogo tu, nikasema niitumie hiyo hiyo.
Haya, karibu. Umefika muda mzuri hapa, ndo naandaa chakula.
Ah, kumbe. Nu yupo ndani au?
Hapana, Nu amesafiri. Ameenda kwa mama yenu mdogo alimuita.
Ah, sawa. Kwa hiyo upo mwenyewe tu?
Eh, nipo mwenyewe.
Maskini. Huna hata mtu wa kusaidia kazi mama wangu.
Ah, kawaida tu, nishazoea mbona.
Basi acha mimi nikusaidie kusonga ugali.
Hamna bwana. Yaani ndo kwanza tu umefika. Hem, pumzika bwana.
Acha tu nikusaidie mama, mimi sijachoka mbona.
Haya. Maana wewe king'ang'anizi hatari. Sasa uji nimeweka mwingi, nataka kunywa baadaye. Kwa hiyo nichochote niweke kwenye chupa, utabakia ndo tuendelee kusonga ugali. Haya, endelea kusonga ugali. Mimi ngoja nikachukue maji. Humo ndani hakuna hata maji ya kunawa mkono.
Haya, sawa.
Ah.
Hata katika masuala ya kuchimba msingi lazima upate watu wanaojua kuchimba msingi vizuri. Na hata awali tulishazungumza tofali na mambo ya simenti na nini. Kwa hiyo hata kama mimi wakati naanza kujenga nilianza hivyo hivyo. Unapata nondo zako kadhaa, unapata mifuko ya simenti kadhaa na mchanga kama mchanga, hata ukipata lori moja linatosha. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakwambia tena, nitafurahi sana nikiona wewe unajenga, na hata hivyo utakuwa jirani yangu, tutakuwa tunaombana chumvi.
Baba, kwema?
Ah, kweli mzee. Kwema mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Haya, mimi napita.
Haya.
Yule binti wa siku ile, yule ndo mama yake sasa.
Ah, huyu mbona namjua kaka?
Ah, kumbe unamjua. Basi lazima kuna jambo linaendelea kati yenu, sio bure.
Hamna kaka. Wala hamna kitu.
Fanya jambo mzee, mtoto ametulia sana yule na anakufaa kabisa. Ukimpata yule utakuwa umepata mke bora.
Unajua kaka, mimi na mwanamke wangu na nampenda sana. Japo ananizingua zingua lakini
Kaka, nisikilize, kama wewe mwanamke anakuzingua, achana naye. Hakuna haja kung'ang'ania mwanamke anayekuzingua. Wanawake wapo wengi sana.
Mimi nakushauri, chukua kile chuma. Kaka, chukua ule mtoto weka ndani, fanya naye maisha. Mtoto amenyoka sana hapa mtaani, kila kijana anamtamani. Mimi nakushauri, yule mtoto anakufaa kabisa. Yaani mimi kama ningekuwa sijaoa, lazima ningemchukua yule mtoto. Sema ndo hivyo tu, mimi tayari nimeshaoa na nampenda sana mke wangu, lakini ningemchukua yule mtoto.
Ah, mama. Naomba nikusaidie mamangu.
Hapana baba, acha tu.
Hamna, acha tu nikusaidie. Unajua sio busara kuacha ubebe maji hivyo wakati naweza kukusaidia.
Lakini wewe uko bize babangu, sitaki kukusumbua bwana.
Wala usijali mama, acha tu nikusaidie.
Sawa. Asante sana babangu, Mungu akubariki.
Usijali mama, basi mimi naenda.
Haya, asante sana, ila nimekusumbua.
Hamna, usijali. Je, nisumbua bwana.
Haya baba, asante.
Haya.
Alafu kabla hujaondoka baba, huyu ni mwanangu anaitwa Sheila. Ni dada yake na Nuhu. Yaani huyu anaanza kuzaliwa alafu ndo anafuata Nuhu. Vipi baba, kwema?
Ah, ndio. Kwa hiyo huyu ndio dada yake na Nuhu eh?
Ndiyo baba.
Haya sawa, nashukuru sana kumfahamu.
Sheila, huyu anaitwa Dakini, ni rafiki wa Nuhu.
Ah, sawa mama, nashukuru kumfahamu.
Basi mama, acha mimi niwahi.
Haya baba. Umemwona yule kijana? Yaani Nuhu anampenda huyu kijana, yaani anampenda mno.
Anampenda vipi yani? Anampenda kimapenzi au?
Ndiyo, ila huyu kijana ndo amtaki. Nuhu amelia mpaka basi, amelia we, nimebembeleza mpaka
Ngoja kwanza mama. Yaani Nuhu anampenda huyu? Ameshawahi kumwambia au?
Ndiyo, amewahi. Alimwambia ila yeye kamkataa. Hata sijui kwa nini kamkataa. Angemkubalia tu. Maana mi naona wanaendana sana. Au wewe unaonaje?
Ah, ndio wanaendana.
Wanaendana. Sasa hapa ndo ninamfanyia mpango ili na yeye ampate. Si unajua mdogo wako akitaka kitu. Kwa hiyo ndo nampambania ili amtie mkononi kidogo naye atulie kiroho chake. Inashangaza eh?
Najua ndio inashangaza kwa mtoto wa kike kuanza kumwambia mwanaume kuwa anampenda, lakini Nuhu haelewi. Kaishazama tayari kwenye mapenzi, hasikii wala haambiliki. Yaani yeye ni wakulia tu, ni wakulalamika, mama mimi nampenda, mimi namtaka. Mpaka nikaona sasa ngoja nimsupport atimize furaha yake, maana anampenda sana.
Na kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea, ungeusikia mwenyewe unavyotaja jina lako wewe.
Metums bahut pyar karte ho akena मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता.
Wewe sasa ndo unaongea nini hapo?
Hiko ni Kihindi kutoka Bollywood kwa wafalme wa mapenzi. Nimeona nitumie lugha ya mapenzi kuwasilisha hisia zangu kwako.
Kwa kumbe hicho ulichokuwa unaongea ni Kihindi. Ila wewe mwanamume una mambo mengi.
Na yote hayo nayaonesha kwa kuwa nakupenda bibie. Te amo mama sita. Te quiero mucho.
Lakini mimi sikupendi bwana. Mimi napenda vijana wenzangu. Wewe si utanifia mimi?
Ah ah. Ushaanza habari zako za kunikubwisha sasa. Sasa mimi na uzee gani? Eh? Na uzee gani mie? Umri wangu mdogo kabisa mimi. Mimi ukiniangalia ngozi yangu ni kama mtoto wa miaka 25. Ingawa umri wangu ni kidogo umesogea sogea hapo, lakini sijafikia kwenye level ya uzee. Eh? Kwani lakini unapenda kunifedhehesha we mtoto wewe? Unafikiri ukiongozana na mimi mjini huko popote kule nitakutia aibu? Si nitakutia aibu, atasema mrembo yupo na kijana handsome, tunaendana. Na kupeleka popote pale ambapo unastahili kwenda na kijana mwenzako damu changa, unaingia na mimi vile vile. Watu watatutizama na kutuadmire, watavutiwa na hii kapo. Hii kapo lazima iwapendeze, waseme jamani, kuna watu wanajua kuchaguana, kuna watu wanapendezana. Na hivi ndivyo ilivyo katika maisha bibie. Toka na mimi, achana na hao wengine ambao unawadhania wabora kuliko mimi, kwa sababu hata nikisimama nao bado mimi nitaonekana mtanashati. Eh? Simona nimetupia tu zile siku mbili tatu, wewe mwenyewe ukapagawa. Sasa ni maamuzi tu. Unajua kuvaa ni maamuzi eh? Sasa mimi nimeamua kupiga pigo hizi za kicowboy. Haimaanishi kwamba mimi ni mzee au mimi mtu mzima sana. Pia kama unaona pigo hizi hazikuvutii bibie, we niambie tu. Mimi naamua tu kwa sababu ni swala dogo tu, ni kuingia ndani kwangu, ni kufungua kabati tu mpenkele miwako inadondoka pale. Natupia mjinsi wenye vilakalaka, eh? Natupia mtisheti mbalo wa kueleweka, natupia msnapback. Ni vitu vya kawaida sana bibie. Hebu acha kunifedhesha na kunikubisha, mimi lika lako bwana.
Bwana sikutaki wewe baba.
Nei, akena. Da. Goro kina garoki. Dunia he fedha haroki. Hum jeni he papi jonga he hum jena he ah goro kina garoki. Dunia ifedhe haroki.
Yaani sijaiona demu mgumu kama yule. Pole sana anko wangu.
Zindege mari na papitunga dushimani kipapationa.
Anko, ongea Kiswahili bwana.
Yaani nagazabu sana ankali. Hivi kwa nini anitaki huyu? Au mimi nina kasoro gani mjomba? Mimi mbona mzuri tu, eh? Sura yangu kama hivi unavyoiona nimerithi kwa mama. Au wewe unaonaje ankali?
Kweli wewe ni handsome ankali. Basi tu yule demu ajielewe.
Da.
Pole sana anko wangu mzuri mzuri. Ila usijali, mimi na mpango hapa. Nahisi unaweza ukasaidia.
Aha. Niambie mjomba.
Wewe upo sawa?
Ndio mama, niko sawa.
Kweli? Naona kama hauko sawa. Kuna shida au? Kama kuna shida niambie mwanangu.
Amna mama, mimi niko sawa kabisa. Basi tu kuko na vitu vyangu nilikuwa nawaza hapa.
Vitu gani hivi?
Ni vitu vyangu tu vya kazini, mambo ya biashara tu.
Haya sawa. Alafu mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize. Vipi wewe bado hujapata mwenzako? Maana umri unaenda. Si unajua nataka nione wajukuu zangu kabla Mungu hajanichukua. Eti au yupo? Najua huwezi kukosa binti yangu. Basi aje tumuone. Wewe ushakuwa mtu mzima, haina haja ya kufanya siri. Tena mwambie aje ajitambulishe, taratibu zingine zifuate. Eti mwanangu.
Mama, tuachane na hayo mambo kwanza, na kuomba. Mi bado kwanza. Ila wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Yaani sijui nataka kukuambia nini ila mi bado kwanza. Mama, mimi nakuacha, acha niende, tutaonana siku nyingine nitakuja.
Mwanangu, si ndio kwanza umefika? Mimi nilijua hata leo utalala. Mbona unaondoka mapema hivyo? Unawahi nini sasa? Na wakati hapa ndo nyumbani.
Kuna vitu tunaenda kuweka sawa, yani kuna dharura. Tuwasiliana mama.
Huyu ni mwanangu, anaitwa Sheila. Ni dada yake na Nuhu. Yaani huyu anaanza kuzaliwa alafu ndo anafuata Nuhu.
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah,
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Oh, moyo, pole moyo wangu, moyo pole moyo. Oh, moyo pole moyo.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Ah, hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa.
Yaani Nuhu anampenda huyu kijana, yaani anampenda mno. Hata sijui kwa nini kamkataa, angemkubalia tu, maana mi naona wanaendana sana. Mapenzi ya mdogo wako ni ya ajabu sana, yaani akimpenda mtu anachanganyikiwa kabisa. Yaani yeye ni wakulia tu, ni wakulalamika, mama mi nampenda, mi namtaka.
Ngoja nikuulize kitu. Hivi kwa mfano kuna mtu anakupenda sana, ila na wewe kuna mtu mwingine ambaye unampenda sana. Hivi hapo ukimwacha yule ambaye anakupenda sana na ukaenda kwa unayempenda sana, utakuwa umemkosea yule ambaye anakupenda sana?
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah, Kwa nini unanifanyia hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi, mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Ah, Na kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea. Nimezama kwenye mapenzi, nimezama mimi, nimetumbukia, nimezama kwenye bahari ya mahaba, nimezama mimi, nimepotelea. Ah, Nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria.